Amani ya Mungu idumu kwetu. Tui tabele ochi longe batana. Ndiyo waalimu na wahalimi. Leo pia tuingie kwenye somo la mwalimu wa imani kijadi. Mwalimu wa imani kijadi anavyopasa kusaidiwa. Somo hili ni la wanajadi na wale ambao wanataka kuijua jadi na yaliyofafanuliwa ndani yake. Kwenye hatua ya kusimamia mambo ya Mwenyezi Mungu, kwenye hatua hii ya jadi kuna fundisho moja muhimu na kubwa ambalo mnapasa mlijue kuhusu ualimu na usimamizi wa kijadi kwenye taratibu zake Mungu, ima taratibu yake Mungu huwa ikoje. Mwalimu wa kijadi uwaga kuna sadaka ambazo anapewa, na sadaka hizo wewe unayezitoa hupasi kufanya kama hayo ni malipo ya kumlipa mwalimu kwa mchanganuo huu nitakaokupa hapa. Sadaka kijadi ima tola ya mambo mbalimbali huwa inatoka kwa mlengwa kuileta pengine kumpa mwalimu, lakini sio kwa masharti wala kupangiwa kwa nguvu. Sasa jambo ambalo hujapangiwa wewe kwa nguvu kumpa mwalimu na wala hujaonyeshwa kuwa ni wajibu wako wewe kumpa mwalimu, wewe utaenda kumpa pindi utakapotaka wewe, ima utaenda kumpa pindi wewe umepata jambo fulani. Hapa ndiyo kwenye neno la jadi mkaambiwa mwalimu yoyote wa jadi hapasi kuishi kwa kutegemea sadaka. Mwalimu wa jadi hapasi kuishi kwa kutegemea sadaka za waumini wa jadi. Ilikatazwa hivyo tangu zama, kwa sababu sadaka ni kujitolea, na kujitolea mtu anaweza akaamua kutoa, ima akaamua kuacha, kwa sababu ni jambo liko kwenye maamuzi yake yeye na hajashurutishwa na yoyote kulifanya hilo. Kwa hiyo kwenye neno la wazee wetu tukaelezwa kwamba mwalimu wa jadi ana namna yake ya nyinyi mloamini taratibu ya jadi kufanya kwake yeye mwalimu, kwa maana sadaka hubaki kuwa ni matokeo yasiyotarajika, na mwalimu aliambiwa hivyo asitegemee sadaka kuwa maisha yake, kwa sababu akiikosa itamfanya kuwachukia watakaomletea hiyo sadaka. Wakikosa kumletea, na wakati yeye amejenga kuwa ni wajibu wake yeye kupewa, alafu nyinyi msipompa, utaona mwalimu huyo anatengeneza chuki na waumini kwa sababu hawampi. Sasa mambo haya yamewakumba watu mbalimbali duniani kwa sababu ya kutokujua msingi wa kuamini unapasa uweje, lakini mimi nitauelezea msingi wa jadi ili mjue ulikuwako tangu zama kwa namna gani, na sadaka zilitolewa kwa nyinyi kutaka na matokeo yameyojitokeza kwenu, na sio dhamira kamili ya nyie kumlipa mwalimu kupitia hiyo sadaka. Kwa hiyo yote hapa tuelewe kwa mapana makubwa ya kwamba mwalimu wa jadi hapasi kuishi kwa kutegemea sadaka, na sadaka ni matokeo ambayo sio tarajika, ambayo huwa yanajitokeza na kufika kwa mwalimu kwa lengo la kupangilia sadaka hiyo na nyingine hata kumsaidia yeye. Sasa akiishi kwa kuitegemea hiyo sadaka moja kwa moja, siku ataikosa, itamlazimu kuna maisha fulani ayaingie ili aipate hiyo sadaka, na maisha hayo yatakuwa ni uongo. Ataanza kusema mpaka mambo ya uongo kwa kuzuria vitu fulani ili wewe sasa uchukue sadaka utoe. Jambo hilo likakadirika tangu zama kwamba mtakuwa mnamtendesha dhambi mwalimu huyo. Kwenye jadi iliweka wazi kwamba ukitaka mwalimu akae hapo awe perfect kwenye kila jambo kwenye uchamungu, nanyi mnafanya shughuli zenu za aina mbalimbali, kuna hatua kubwa mbili ambazo Mmeelekezwa. Hatua hizi kubwa mbili ndio za kusikiliza kwa umakini mkubwa, ili nyinyi mloamini msiingie kwenye dhambi na hata yeye mwalimu asijiingize kwenye dhambi. Fungu la kwanza ni kutazama mwalimu yeye kama yeye ana fani gani imeyojitokeza kwenye kuishi kwake nje na uchamungu. Najua hapa naeleweka. Mtu yoyote huwa ana fani zaidi ya 3, 4 mpaka kuelekea 7 ndani ya maisha yake. Sasa waumini ndo mnatazama, ima anaulizwa mwalimu fani gani ambayo alikuwa anaifanya, ima akiifanya yeye inamuingizia fani hiyo, ndo inaenda kutengenezwa na kuwekwa pale kwa lengo la yeye ajiendeleze kupitia fani hiyo na sio sadaka. Najua hapa tunaelewana kwa pamoja. Na wacha Mungu watakaokaa na kusema tumfanyie mwalimu jambo lake fulani kwa sisi kujichanga, ili asimamie jambo letu kwa umahiri mkubwa, pasina kutuyumbishia baadhi ya vitu, ni mpaka kwanza mwalimu awe na ingizo ambalo linatokana na moja ya fani yake ambao mtakuwa mmemsaidia nyinyi kama wanaushirika ambao mna mapenzi naye kwenye hilo. Mwalimu anaweza kuwa alikuwa na fani ya kuuza duka. Unasikia namna ya kumwezesha mtu. Mwalimu alikuwa pengine ana fani yake ya kuuza duka lake pale. Hiyo ni fani aliyokuwa nayo, lakini anajikuta anabanwa na ya uchamungu mpaka fani yake mwisho wa siku inaenda inatetereka. Lakini akiwezeshwa kwamba mwalimu, sasa si tunakurudisha kwenye fani yako, na kwa sababu litakuwa ni jambo la kujiajiri, hautokuwa umeajiriwa na mwingine, utakuwa umejiajiri kwa hili tulilolifanya kwako. Kwa lengo utajua siku za ibada duka utamweka mtu mwingine, wewe utakuja kusimamia mambo ya kichamungu, ili tupate ibra yako ima uwezekano wako katika kufanya haya ya Mungu, kwa sababu uongozi ni jambo muhimu kwenye uchamungu, na yuko ambaye ana fani ya kuwa hivyo kiongozi kwenye jambo. Wewe ukijipachika tu kutaka kuwa kiongozi kwa mapendekezo yako, unaona tu kuna vitu vingi vitakukataa, mambo mengi hayatokukubali, kwa sababu pengine unakuwa kiongozi kwa kulazimisha. Sasa uchamungu kiongozi huwa ni kwanza ambaye anaridhio Na uchamungu wenyewe, ana ridhio na mema yalotangulia kabla yake, ana ridhio na roho wa kichamungu, na mwisho ndo anakuja kuwa na ridhio na wachamungu wanaoishi kimwili. Kwa hiyo anayefuata kanuni za kichamungu utaona tu by nature watu wanamfurahia kutokana na utendaji wake. Sasa hapa kwenye jadi mkaelezwa mwalimu wa kichamungu kwenye dira yetu hii ya jadi, nyinyi ndo mnapasa kukaa mwenye hiki na kile, mnajichanga kwenye hatua yenu, jambo lenu la kimungu lisije likaharibika. Hii ni hatua ya kwanza. Mwalimu ana fani yake pale, Imam Halimi ana nafasi yake pale, naye ni kiongozi msimamizi. Mnapasa mjue ana fani gani, kwa sababu uchamungu ni wa wote walomtii Mungu. Fani ya uchamungu inakuwa ni fani ya wote ambao tu wamehitaji wao kumwabudu Mungu. Wanajikuta hiyo fani wanaichangia wote, kwa sababu ni jambo wanaliishi wote na linawasaidia kwa upamoja wao. Kwa hiyo fani hiyo huwezi kuja kusema sasa hii ni ya kwangu, mpaka udadavuliwe namna ya kuwa ndo utajua wazi kwamba alosema hii ni fani yangu moja kwa moja anakuwaje, na ambaye ana fani hii ya uchamungu huku ana fani zingine za kujisaidia anakuwaje. Haya ni mambo muhimu sana kwenye maisha yenu, na mkikaa kuyajua na mkayaishi, hapo ndo mmeondokana na dhambi ya kuishi. Mwalimu una fani gani? Mhalimi una fani gani? Waalimu na wahalimi huwa ni wachache tu kwenye mazingira ya Lubunga, kwa maana mahala ambako kunaabudiwa Mungu kwenye taratibu yetu ya jadi. Swali lenu kwa wingi wenu kuelekea kwa waalimu wenu ima wahalimi wenu ni kuwauliza wana fani gani ima vipaji gani waalimu hao ima wahalimi hao wanawezeshwa kwenye vipaji vyao na wabaki kuutii uchamungu bila kutaka malipo, kwa sababu malipo ya uchamungu ni ridhaa ya watu kuyatoa. Sasa wewe kwa akili yako ya kawaida jifikirie kula kwa mtu alafu kuwe ni ridhaa yako wewe kutoa, alafu wewe hutoi. Mtu huyo anaishi kwenye mazingira gani? Jiulize tu swali hilo, utapata majibu yanayokutosha na akili zako.
Sasa uchamungu kwenye ngazi hii ya kwanza haujafanya waalimu ima wahalimi ima wasimamizi wawe tegemezi kwa kungojea sadaka zenu nyinyi, kwa sababu sadaka ni matokeo ya aina mbalimbali ambayo huwa yanasemwa na sio tarajio kwamba yanaweza yakawa ndio msaada wa huyo mwalimu. Hapa mkafundishwa na mkaelezwa ya kwamba fani ya mwalimu anafunguliwa, ni duka lake hilo, ni fundi wa jambo fulani, lile jambo ndio huwa linamuingizia baadhi ya pesa, basi anapambaniwa kwa lengo la yeye apate ka ofisi, ima hata ofisi kwa lengo la yeye awe na ingizo nje na matarajio ya sadaka. Walifanya hivi wazazi kwa sababu walijua mema ya kimungu ni kujitolea. Leo watu wanapata tabu, wamefanya imani kuwa ni kazi ya kutaka kulipwa kwenye hayo bila kujua utaratibu ulikuwaje na imani ya ukweli ilikuwaga inasemaje. Sasa tamaduni zilizojitokeza mbalimbali, unakuta sasa watu wanaendelea kupata shida kwenye hilo, na unakuta waliounda pengine tamaduni fulani walifanya hivyo maksudi, kwa sababu jambo hilo ukishafanywa likawa kazi yako wewe, moja kwa moja haulipiganii kama imani. Jambo hilo unalipigania kama kula, kitu ambacho huwezi kusema kweli ndani ya jambo husika. Najua mnanielewa kwa namna yote ninayodadavua kwenu. Mambo mbalimbali mpaka viumbe wa ulimwenguni walikuja kupanga ubunifu huu wa kiimani ugeuke kuwa malipo kwa watakaosimamia. Lengo ni kuwabana hivyo wapate shida pindi wataona ni jambo halifai. Wakisema kwamba wanataka kuliacha, wataliachaje? Kwa sababu kusema kuacha ni kama unaacha maisha ya riziki yako, kulisha watoto wako na mambo mbalimbali. Wale viumbe kutoka ulimwenguni huko wakaleta misingi hiyo. Sasa jadi sio msingi ulioletwa na viumbe wa ulimwenguni. Jadi ni msingi wa mema yaliyokutwa duniani tangu zama za mtu wa kwanza. Na hivyo ndo mnatokea kuelewa kwamba jadi ilikuwa na maelezo yake, na ndiyo haya. Kwa hiyo wewe kama muumini wa jadi, nyinyi ndo mnaambiwa sasa mkae mjadili, mwalimu wetu anayesimamia jambo fulani sehemu fulani Tumeona ana fani ya namna fulani, kupitia fani yake tumejichanga kama watu ambao tunahudumiwa kwenye ya Mungu, kumtengenezea fani yake ifanye kazi ili abaki hapa anashughulika na ya Mungu bila kuleta miweweseko mbalimbali. Kwa hiyo sadaka kwake kinakuwa ni kitu ambacho ni matokeo ambayo hayawezi kumtatiza. Hapa ndo mkaambiwa sadaka zina migawanyiko, na kwenye mafungu makubwa ya sadaka yale 9 utaona na fungu la mwalimu lipo. Najua naeleweka, lakini hilo fungu ni la hiari ya mtu kutoa. Ima mtu anaweza akatokea kuwa na matokeo ya kumpa mwalimu, alafu yeye akaamua kufanya mambo mengine. Kukataa yote hayo kimungu. Wacha Mungu mkakutwa mmeelekezwa tangu zamani kwamba sadaka ya mwalimu sio malipo ya kutatua mambo yake. Sadaka kwa mwalimu ni matokeo yasiyotarajika ndani ya kuishi kwake. Matokeo yake mwalimu Imam Halimi taraji ni ile shughuli ambayo huwa anaifanya kinyume na uchamungu. Ndio maana nikatoa mfano wa duka hapo. Wengine ni mafundi, walimu wengine ni madereva. Basi akishakuwa ni dereva, mmenunua kigari ama kitu fulani, alikuwa anafanya kazi hiyo kwa mtu, anakuwa anafanya ni ya kwake. Utaona atamtafuta mtu anaitwa deiwaka kwa lengo, siku za ibada anamwambia we shika hii gari, yeye anaenda kusimamia ya kimungu. Atakuwa na uadilifu kwa sababu moja kwa moja hilo jambo ni la kwake na halitompa viziwizi vya kusimamia ya Mungu. Hiyo ni njia ya kwanza, mkaambiwa mwalimu Imam Halimi msimamizi uwaga anafanyiwagwa kitu hicho kwa sababu ya nyie kupata mema ya kuishi. Jambo la pili, akisema kwamba hana fani yoyote anayoijua, lakini ndo katokea kuwa ni mwalimu, maana yake sasa mnakuwa mmetengeneza uajiri kwake. Uajiri anakuwa anafanya sasa kwake ni kazi. Hizo ni hatua mbili ambazo huwa ziko kwa waongozaji. Sasa mkiona hamuwezi nyie kumfanyia mradi wake fulani, wa yeye ajisimamie kwenye hatua zake, sasa zoezi linawaambieni nyinyi waumini ndo muwe na fikra ya kumlipa, kwa sababu atakuwa hana popote pa kupata pesa, kwa sababu amesimamia lenu na ya kwake yote kayaua. Najua nikisema hivi mnaelewa. Kwa hiyo aloajiriwa mnakuwa mnajua analipwa kiasi fulani, yeye ndani ya kile kiasi ndo atajua jinsi ya kujiendeleza na mambo mengine, lakini moja kwa moja huyo atakuwa ni mwalimu anaenda kwa shurti, kwa sababu tayari analipwa kwenye hilo. Anayelipwa kwenye jambo anakuwa anakwenda kwa shurti, kwa sababu anakuwa kama anayewafanyieni nyinyi kazi. Yote haya tuyaelewe ndani ya kuishi uchamungu kwenye taratibu hii ya jadi. Soka ya hapo eti mbona mwalimu anapata sadaka? Sadaka zako hazihesabiki kuwa malipo kwake, zile ni matokeo tu. Malipo mpaka mfanye hivyo ndo mwalimu halali anakuwepo kwenu, nyie mnapata mema kimungu, naye anasababisha mema kimungu, nanyi nyote mnajaliwa kwenye ya Mungu kufanikiwa kwa upamoja wenu. Mkiona mmelifanya hilo, mjijue kwenye ya Mungu mmepita kwa kiwango kikubwa. Mkifanya hivyo tu, mwe mnajua kwenye ya Mungu mmepita kwenye kiwango kikubwa sana, na jambo la usimamizi halitowapeni shida, kwa sababu mtatazama tuna waalimu wangapi, wale waalimu wana shughuli gani, basi mtawafanyia machache kutokana na nyinyi ni wengi, waalimu ni wachache. Mtajigawa kwenye hilo, na waalimu wale watabaki wanashughulikia hilo, nanyi mnapata baraka za kuishi kimungu duniani. Na mkafanya hivyo, ndo mtaona fadhila za uchamungu kwenye maisha yenu na majumba yenu. Mkishindwa na hilo, maana yake msikaaji kulia na Mungu, huku jukumu la kimungu limewashindeni. Hivyo ni washukuru ndugu wanajadi na waja wote ambao wanaendelea kujifunza maisha na taratibu ya kale inavyosema. Ukweli wake umekaa huko hivyo, na huo ndio ufasaha. Asanteni.